E bwana, picha linaanza. Dada fulani hivi alikuwa amekaa maeneo fulani hivi, ameshakula sasa, amekaa pale anaangalia angalia vikripu fulani hivi. Pembeni kuna mchizi fulani amekaa, lakini yule mchizi alikuwa bado hajamuona, msela fulani hivi. Sasa dada watu anaangalia vikripu pale, yule msela saa ngapi asimuone. Kwanza moyo wake ukashtuka sana kuja kumuona yule dada. Ah, dada mbona kama namuonaga sana, ana trend sana, lakini dada mwenyewe ni mrembo sana, yupo vizuri, figa ipo nini, sura ipo nini. Jamaa kajikuta anavunga. Au ukimwangalia dada watu kweli ni mrembo, pua mahali pake, mdomo mahali pake, yani kila kitu kimekaa mahali pake. Na hii dada anapiga macho fulani ya wizi hivi kwa jamaa. Hasa jamaa wakati amekaa pale, yani akili yake yote ipo kwa yule dada. Anajiuliza hapa, hivi kweli naweza nikatoboa kweli kwa yule dada? Amwangalie yule dada, bidada alivyokaa pembeni pale. Bidada kweli ni mzuri, si unajua, hilo tabasamu lake sasa. Jamaa akajikuta anazidi kuchanganyikiwa. Akiwa dada yetu anaangalia vichekesho nini kwenye simu yake, anazidi kuchanganyikiwa, jamaa haelewi kule, akiangalia tabasamu la yule dada. Jamaa anajikuta yupo katika wakati mgumu, binti akimtolea jicho fulani la wizi hivi. Basi jamaa akaona isiwe kesi. Jamaa akiangaliwa anajifanya anaangalia chini, dada akiangaliwa anajifanya anaangalia chini. Jamaa akaona isiwe kesi, nikiendelea kuvumilia hapa itakuwa jao, kwani nikimtokea pale pale nini kitatokea? Basi jamaa anajivika ujasiri wa kutoka kwenda kumtokea yule dada. Akiwa amekaa na mwenzie, akaona bora aende akajaribu kumtokea yule dada, huenda akafanikiwa. Lakini akawaza naweza nikaenda pale nikatolewa shiti pale, afu mwisho wa siku ikawa jao mbele za watu. Akasema hamna kitakachokuwa bora kitokee. Kaenda pale, dada mambo, mzima. Ah, samahani, nimekuona umekaa kinyonge muda mrefu sana, unaweza kunipatia contact hapo hivi ili kusudi muda mwingine tuweze kutafutana na tukapiga story mbili tatu. Basi dada watu akatoa namba. Nini kitaendelea? Endelea kugonga like za kutosha hapo ili nikutelee season 2. Naitwa MC Kanuti Jeyala, mwamba kweli kweli, hakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia.